Pamoja na kumbukumbu mbaya ya mauaji hayo yaliyofanywa dhidi ya watu wa jamii ya Banyamulenge ndani ya kambi ya Gatumba nchini Burundi, Ezra Mugabo, raia mkongomani toka kabila hiyo ya Watusi, bado anaishi katika hali ya wasiwasi.
Hali ni mbaya, usalama hakuna, na tunabaguliwa, tunauliwa, ya ng'ombe zetu kunyang'anywa na nyumba kuunguzwa moto.
Ivone Nirere, moja kati ya manusura wa mauaji ya Gatumba Agosti mwaka 2004, amesema kuwa ingawa kuna ripoti za usalama kwa wale wanaoishi mjini, hali ni tofauti kabisa kwa wengine.
Tulikuwa na shida za mingi, lakini Mungu iko naenda na tatua polepole, lakini wenye viko mbali viko wanateseka.
Hata hivyo, katika sherehe za maadhimisho mjini Goma miaka 21 baada ya tukio hilo baya, familia za wahanga wa Gatumba bado zinadai haki, amesema Venaga Temberezi, raia kutoka kabila la Watusi anayeishi sasa mjini Goma.
Tunalomba mbele justice na tunaomba égalité ya mkongomani yeyote. Sura hii sura hatutaitosha.
Taarifa zinasema kuwa zaidi ya raia 150 waliuawa na kundi la waasi wa FNL kwa kufyatuliwa risasi na wengine 106 walijeruhiwa, wote wakiwa ni wakimbizi kutoka mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini, eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Benjamin Kasembe, Goma, RFI Kiswahili.